Tukisalia jijini Dar es Salaam, mamia ya wananchi wenye ulemavu wa miguu kutoka mikoa mbalimbali nchini wamejitokeza katika viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanyiwa vipimo ili kupatiwa miguu bandia. Akizungumza katika zoezi la upimaji wa wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema miguu 200 aliyoipata ilikuwa kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, ila hatabagua kwa kuwa wote ni Watanzania.
Idadi ya watu imekuwa kubwa kuliko hata mimi nilivyofikiri. Na hapa nimepewa taarifa kuna watu wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Pwani, wengine wametoka Tanga, wengine Morogoro, wengine wametoka Songea, wameingia jana usiku wameniambia. Na mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu tunatumika wote chini ya Rais Magufuli, Rais Magufuli ni wa Watanzania wote. Kwa na mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sitawabagua, kokote mlikotoka wote mtapata huduma. Idadi ya mara kwanza tuliokuwa tunaitarajia ni ya watu 200. Tumeshazidi 357. Na ni siku ya kwanza, bado najua kuna wengine walipanga kuja kesho. Na gharama halisi ya miguu yetu najua ukienda kununua mwenyewe sio chini ya milioni 3, 4 mpaka 5. Inategemea na mguu umevunjikia wapi na matirio yanayotumika na aina ya huduma inayotolewa kwenye hospitali husika. Kwa hii ni changamoto tena kwangu kwamba hata ile idadi niliyokuwa nimepewa tumeshazidi. Lakini moyo wangu na moyo wa wataalamu wangu hawawezi na wala hatujalizika kuwaona watu wote wanarudi nyumbani wakiwa wamekata tamaa ya kutokuwa na majibu.
Fika kupatiwa huduma hiyo wamemshukuru mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam jinsi anavyopigania maisha ya wananchi anaowaongoza.
Mheshimiwa Makonda kwa kutukumbuka sisi walemavu kwa jinsi tunavyopata shida na tunavyoteseka, kwa kweli tunamshukuru sana.
Alichofanya mkuu wetu wa mkoa, mimi nimefurahia sana tena sana tena. Naomba Mwenyezi Mungu amjalie aendelee na kazi yake iliyokuwa nzuri.
Lakini namsifu sana Magufuli, alifanya jambo zuri sana. Nashukuru sana.
Aidha, kwa mujibu wa mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam, zimetengwa siku mbili kwa ajili ya upimaji, lakini kutokana na idadi kubwa ya wahitaji kuongezeka, amelazimika kumwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuongeza siku zaidi na madaktari, huku akiwaomba wadau wa maendeleo kusaidia kuwakomboa Watanzania.